Selous TV, tupo pamoja.
Tuanze na Mheshimiwa Dr. Ndugulile, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupewa fursa ya kwanza kuchangia katika mjadala huu, na nianze kwa kuongeza sana Wizara ya Elimu kwa kuja na hii semina kwa wabunge ili kuwajengea uwezo na uelewa kuhusiana na haya mabadiliko makubwa ya kisera ambayo wanataka kuja nayo. Nitakuwa na maoni makubwa matatu tu. La kwanza ni kuelezea umuhimu wa kuwa na sera na mitaala ya elimu ambayo inakaa muda, kwa sababu elimu ni kitu nyeti sana. Inapokuwa inafanyiwa mabadiliko ya mara kwa mara, tukikosea ama tukipatia, tunaathiri kizazi. Kile kizazi ambacho kitapitia sera na mitaala ambayo tumekosea, ni mara yake ni kwamba kile kizazi tumesha kihukumu katika soko la ajira. Kwa hiyo ninitaka nitoe rai kwa serikali. Sasa hivi tunapokwenda kutengeneza sera na mitaala, tuhakikishe kwamba tuna sera na mitaala ambayo inaweza ikaishi miaka 10 au miaka 20 ijayo kwa kuzingatia uhalisia na soko la ajira duniani linavyokwenda. Nimefurahi kusikia kwamba huku mnapotaka kwenda tunataka tujikite katika elimu ujuzi na elimu ufundi. Na mimi hili naliona ni jambo la msingi sana. Twendeni na mahitaji ya soko. Sasa hivi swala sio kuuza GPA. Hakuna mahali mwajiri atakwenda kukuulizia ama ndani katika mitaa kule watataka kujua GPA yako. Watu wanataka kujua una ujuzi gani, una ufundi gani. Mimi nilikuwa nafikiri sasa hivi ni eneo ambalo sasa hivi tujikite zaidi kuhakikisha kwamba mitaala yetu na sera yetu inakwenda kumjenga kijana wetu kuwa na ujuzi na ufundi. Na twende mbali tuangalie hata aina mitihani. Kuna sehemu nyingine duniani sasa hivi wamefuta mitihani. Sasa hivi vijana wetu tunawakaririsha. Watoto wanakariri kufanya mitihani na kufaulu mitihani, lakini ukitoka pale hana ufundi, hana ujuzi, hana uelewa. Kwa hiyo tujikite sasa hivi kuangalia jinsi gani ambapo tunaweza tukapima ule ujuzi na ufundi na uelewa mtoto ambaye ameweza kupita katika shule na elimu aliyopitia. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, dunia sasa hivi tunaongelea mapinduzi 4 ya viwanda ambayo msingi wake mkubwa ni TEHAMA. Na dunia sasa hivi inaongelea mabadiliko ya kidijitali, digital transformation. Ni muhimu sana sasa hivi katika elimu yetu na wakati tunapoelekea huko mbele. Na sasa hivi TEHAMA imekuwa ni mwajiri mkubwa sana. Sio lazima kijana mpatie elimu, lakini akiwa ana elimu ya TEHAMA anaweza akajiajiri. Kwa hiyo nitaka nishauri Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya somo la TEHAMA iwe sasa ni somo la msingi katika ngazi zote za elimu. Kuna vitu vya msingi, kwa mfano vya coding. Hivi ni vitu ambavyo tungeweza kuintroduce katika shule za msingi na watoto wakajifunza kama somo la kiada au somo la ziada. Kadri anapokuwa anaweza akaliendelea nalo katika misingi huo huo, lakini au akachepuka kwenda katika maeneo mengine. Lakini tunapokwenda masuala ya TEHAMA ni elimu ya msingi sana. Vijana wetu wasikutane na kompyuta chuo kikuu, waanze kupata elimu ya TEHAMA wakiwa katika shule ya msingi na tuwajengee msingi mzuri. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana na kushukuru kwa maoni yako.